Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Naam, niko na ndugu yangu, tunamshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa kutupa neema zake nyingi, lakini pia tungependa tuwakumbushe ndugu zetu tuzidishe shukrani kwa Allah kwa mambo ambayo mengi aliyotujalia na anayoendelea kutujalia, kwa sababu kama anavyosema mwenyewe, intaudu neematallahi la tuksuha, kama watu watahesabu wingi wa neema alizowapa Mola wao hawataweza kujua ni ngapi, ni nyingi, na anaendelea kutuneemesha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na Mungu kama humshukuru neema aliyokupa, anabadilisha inakuwa nakama, inakuwa laana. Idha kunta fi ni'matin faraaha fa innal maasi tuziru ni'am wadawim ilaiha bishukri ilahi fa innal ilaha sari'un nikam. Mungu kama umshukuru neema aliyokupa anabadilisha inakuwa nakama, inakuwa laana. Kwa lazima tumshukuru Mwenyezi Mungu. Watu wengi leo tunaona wamestruggle muda mwingi, hawana kazi, wamepata kazi, shukrani zake wanaenda kumpa mtu mwingine baada ya Allah. Wengine wanalia kwa waganga, tunawaona amekaa muda mrefu hajapata mtoto, Mungu amempa mtoto, maskini shukrani anaenda kumpa mtu mwingine. Mwenyezi Mungu anasema wa qalilun min ibadi ya shakur, wachache mno katika waja wangu ndio wenye kawaida ya kunishukuru. Basi na wewe ingia katika wachache hao wenye kawaida ya kumshukuru Allah kwa neema nyingi alizokupa, nyingine zinaonekana na nyingine hazionekani. Kwa hiyo lazima tumshukuru Mwenyezi Mungu ala kulli hali. Umekosa, umepata, Mwenyezi Mungu ndo mjuzi. Tumshukuru Mwenyezi Mungu ala kulli hali. Hayo ndio nimepanga niwafikishie ndugu zangu, nikiwa na ndugu yangu Sheikh Omar. Basi wama alaina illa albalaghul mubin. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.